Oya, sasa unasikia mwanangu? Ah, mwanangu shuleni mwanangu kuna demu alihamiaga mwanangu, afu demu mkali. Kila muuni aliyekuwa anamuona alikuwa anamsalandia mwanangu. Demu ni mkali mwanangu. Demu ni mkali. Sasa siku moja hiyo ilikuwa siku ya michezo mwanangu, mimi nikasema hii sio kinyonge mwanangu. Mimi nifanyeje? Na mimi nimuibukie kiasi kali. Nikachukua mwanangu kiatu cha blow, chuma mbele. Kiatu mwanangu kikali. Mbele mchomoko mwanangu kimekaa hivi mwanangu. Oya. Kwa hiyo mimi naongea mwanangu, wewe umelala uongo?
Kama lala sana unipige.
Haya, kama ulikuja lala mimi nilikuwa nasemaje hapa?
Nilikuwa nakusikiliza hapa.
Ulikuwa unanisikiliza nilikuwa nasemaje?
Si mademu.
Mademu wamefanyaje?
Mademu wengi wengi.
Wengi wengi wamefanyaje? Mademu wengi wengi haya wamefanyaje? Alafu tena unaniletea dharau zaidi unanijiambia.
Unanionea bwana. Sana unipige hata kama ndo mlando umepiga mtu analala unampiga vipi? Au kwa sababu nipo katika geto lako. Wewe kila kitu kidogo unanipiga, kitu kidogo unanipiga kwa sababu nakaa kwako.
Geto langu vipi? Alafu mwanangu wewe unabwata sana, unamuongea sana wewe mtoto wa kiume mwanangu. Mbona unaongea sana mwanangu? Wewe unaonyesha dharau unanijambia mwanangu. Wewe mwanangu, alafu acha hizo pigo mwanangu. Unajikuta yani unajinyanyasisha mwanangu, uongo.
Ule mwako nipiga. Sasa mtu aliyolala anajamba vipi?
Au sio? Anajamba vipi? Kwa hiyo hujajamba, unabisha hujajamba.
Mtu alala anajamba vipi? Au ushai kulala hapo kajamba?
Au sio? Wewe unasema hujalala. Sasa umejuaje kama hujajamba kama ulikuwa hujalala? Si umesema hujalala? Umejuaje kama ulikuwa hujajamba hapo? Eh?
Kwa hiyo mimi nilijamba.
Eh? Wewe mtoto vipi?
Mbona inuki?
Eh? Wewe nenda kanye huko.
Maji hapo.
Nenda kanye maji hapo, nenda kanye. Cheki linaliangalie kule linavyoona aibu.
Mume wangu,
Hmm?
sasa mbona unalala sasa?
Ah, kiwango acha tu. Nimechoka kama nini. Ah, afu nataka nisahau. Sikia. Hebu angalia kwenye hiyo suruali yangu nilovaa mchana. Kuna mzigo wako. Ah. Wife vipi? Hmm?
Safi. Vipi?
Ah, fresh.
Pikipiki kwa wapi?
Ah. Ulivyoniuliza nafikiri labda nilipata ajali. Hamna, pikipiki imeenda na jamaa mmoja amechukua mara moja amepata abiria. Sema sasa anachukua kama masaa mawili au matatu hivi. Sasa nikasema nikikaa mwenyewe itakuwa unyonge tu. Ngoja niende kwa baby wangu. Tuweze kujadili kidogo. Si unajua tena mambo.
Wow. Baby, unajua hiki kitu nakipendaga.
Eh, hivi kumbe unapenda? Ah, mimi sikujua kabisa. Wakati anachukua hapo jue ilikuwa kama masiara, nimeona tu nikiangalia na kichenji kidogo nikachukua, nikasema ngoja nimbebee mpenzi wangu na yeye akasugue sugue vimeno. Sikujua kabisa kama inaweza ikawa sehemu ya mapenzi yako.
Asante.
Ah, fresh, basi enjoy. Ila kwa sababu nishajua kama unapenda, naomba utegemee kila kichenji chenji kikibaki, lazima nije kuletea zawadi kama hiyo.
Kweli.
Amini.
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe mjanja uwe mshamba, weto Kiasi boda boda unapanda, ila kuwa makini, maana ichombo bodi ni mwili. Kuhusu mishikaki uwe usijali, naweza beba wawili. Boda boda bo, wanangu boda boda bo, boda boda bo.
Vipi Bigi? Binti umemwonaje kwanza?
Naye pisi si mchezo. Yaani ndo mambo yangu ya.
Kwa hiyo aliyomo yamo.
Yaani ndo mambo yangu basi. Unajua mwenyewe.
Kwa kweli haya sasa ushafurahia show ya yule mwali. Haya pesa yangu iko wapi?
Ah, usio na wasiwasi basi. Kuhusu mshiko tu. Wewe nitafute nyama, mimi najua mimi napenda nyama, nyama kama vile vile, nitafute nyama kama ile rafiki yangu. Sio na wasiwasi wala nini.
Haya tuachane na hayo. Mimi leo bwana nimemisi vitu vyangu.
Ah, hiyo haina shida, haina shida. Sema leo na mimi nifanye pieces, tafute pieces mbili rafiki yangu.
Wawili tena?
Ndio maana yake.
Mimi mwenyewe nimemisi hela yako mwenzio. Kwanza nimeela muda.
Ah, wewe sio na wasiwasi, wewe si ndio wewe sio mtu wa nyumbani, wewe si ndio uwanja wa nyumbani tu. Wewe sio na wasiwasi wala nini.
Haya sasa. Kwa hiyo sasa tukifika pale bwana nataka nikutafutie pisi kali. Yaani hakikisha hicho kitambi safari kinapunguzika, mafuta yote yanakuisha. Yaani vile vibinti vilivyochangamka bado vibichi. Sijui unanielewa?
Nimekupata.
Hamna shida.
Mume wangu,
Naam.
kwani ndo unaondoka?
Si ndio kumesha kucha tena asubuhi. Hapa yenyewe tu nimechelewa yani.
Lakini hatujaongea.
Mke wangu, haya masuala ya kuongea achana nayo. Tutaongea nini sasa? Alafu mimi nipo hapa asubuhi, mchana, jioni, mimi nipo. Tutapata muda mzuri wa kutulia, tutazungumza, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mama? Alafu sikia. Mimi kwa sababu nilikuwa nimekuona umelala hapo, nikasema nikuache kwanza. Hapo mezani kuna 15,000. Nilikuwa nimekuwekea ili ukiamka nitakupigia hata simu nikwambie kwamba upeleke hiyo pesa kwa yule bi mkubwa pale. Isije ikaonekana tunamcheleweshea alafu tukaonekana sisi mambo mengi na sisi tukaja kucheleweshewa vile vile. Unaona? Alafu sisi wenyewe tuna malengo mengi ya baadaye. Si unaelewa hivyo? Sasa ngoja nikapambane basi.
Yaani leo rafiki yangu nina vibe kama lote.
Ah ah.
Hey.
Ehe.
Tunakumbuka yule demu wa jana alompeleka Bigi?
Eh.
Kaelewa show.
Ah, tena mali kweli hiyo umepeleka takuwa.
Sasa kumbe sasa je.
Lydia.
Yaani kama unavyonijua.
Eh.
Sinaga mambo ya Sasa jana aliniambiaje?
Ah ah.
Nataka pia mademu wawili. Unakumbuka wale mademu wa siku ile wale? Wale wawili uliowaleta usiku.
Kwa ngome inarudiwa hiyo.
Hey.
Eh. Ah, wewe BJ ni hatari mzee wangu.
Ila wale bwana jau wale.
Eh.
Wale jau sana.
Ah ah. Ambao wamelewa ti mpaka nikavua mimi nguo. Nipata kazi siku ile unajua.
Ehe.
Ah, wewe Lydia ni hatari. Sasa nilikula hela nyingi. Nilikula hela kibao. Ah, wewe.
Mimi nikasema leo hapa huyu anaingiza hela kama zote.
Eh.
Basi hapo wale watoto wa shamba bia.
Ah, wa mademu.
Jau sana.
Eh.
Vibia viwili nakwambia wako chakali. Unaelewa maana ya kulewa wewe?
Eh.
Nikasema hapa hamna kazi.
Eh.
Kwanza pale pale naona aliniambia nzuri yote.
Sasa wewe uchukue yako kweli?
Ipo wale tena hela sikupata.
Eh, nilijua tu. Ah, nao tupilia mbali. Biashara hawaiwezi hao.
Awale mimi siwanai tena kwenye kazi zao.
Eh.
Kazi hawawezi. Yaani hapa kwa hiyo sasa nataka nifanye mpango, hata kama utapata utanichukua.
Eh. Nipata demu yani.
Niwapeleke kwa bosi.
Ah, sema Lydia.
Unajua mimi tena ndo naishi mambo hayo.
Sasa Lydia, mimi mwenyewe mwanaume na hisia mama.
Una hela mpenzi wewe.
Sema ndo hapo kwenye hela hapo. Eh.
Mpaka upate laki sio leo.
Mbona nyuma mimi unajua Lydia? Mbona nyuma? Wewe
Yaani wewe hapa cha kukifanya tupate kwanza hiyo issue.
Eh.
Alafu tukishamalizana na wale.
Eh.
Hai. Mambo unalijua na kutoa wewe familia.
Mimi najua familia yangu Lydia bosi kama bosi.
Sasa.
Mimi nakuelewa. Yaani mbona gia namba 2 ujue hii. Sipigi yani sogezi tatu wala nne. Hii taratibu.
Vipi? Shem vipi?
Wewe mwana nyoka.
Nyoka.
Pumbavu. Yaani kila siku kuweka wewe. Mimi namwambiaga sasa siku moja moja kama upo na mtu ndani, fungua hata kidirisha basi nione. Mwanamke hata sauti hatoi, hata kufoka foki. Kwa kila siku unabadilisha wanawake wewe tu. Amekimbia, kuna cha nyoka, kuna cha nini pumbavu. Siku moja moja bwana ndugu yangu na mwenyewe bwana nenda naye kaeka hata moja. Hapa nalala mimi.
Mateo. Mwanangu siku hizi sikuelewi, unajitenga tenga yani kama samaki aliyechunda vile. Vipi mwanetu?
Ah, sema mwanangu hujanijulia tu. Unajua nini? Mimi napendaga kuwa mwenyewe kwenye hichi kipindi kwa sababu kuna mpango fulani hivi na arrange. Unajua ukishakuwa kwenye familia, majukumu ya kuoa na nini, kuna baadhi ya vitu unatamani kuviweka sawa ili kusudi hatua za mbele zisije zikawa na sintofahamu. Kwa mfano, mimi nina mipango yangu ujue, kwa mfano labda nataka niongeze baadhi ya vitu vingine nyumbani pale, kuna masuala sijui ya kutafuta hata angalau kiwanja kodi jau, hata masuala ya kukaa bodaboda ujue mpaka saizi mimi nakomani kwa sababu tu. Unaona michongo yangu mingi sana nimejaribu kuiforce, najaribu kujaribu kupambana nayo ili kusudi nikishasimama upande huu nipumzike na masuala ya kukimbizana upepo mzee, sio poa ujue.
Sasa hapo nimekuelewa. Kama ni hivyo mwanangu fresh, ila kama itakuwa una stress kaka, yani kamwe usikae mwenyewe. Tupo wana kibao wale pale, mimi mwenyewe. Ukiona mimi sifai kusikia hiyo habari, sawa, mfuate mtu mwingine mwambie. Wewe unajua ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama kukumbatia stress. Ila ukimpa mtu bwana, mimi nina kitu hiki, anakupa njia ya kupanua ili kuangalia kwamba mimi nipita wapi hii swala. Sio elewa ndugu yangu? Ama nini?
Hamna, sina stress mwanangu. Sina stress Alphonse. Niamini mimi ningekuwa na stress wewe mwanangu sana, ungejua kila kitu. Kila kitu ungejua.
Bali. Stress. Nataka nisahau. Sasa kuna kitu nataka nikupe hapa. Yaani kama kikupe vibe fulani hivi. Mtoka kwa mshua. Kwa tajiri yangu yule.
Abigi.
Sasa Bigi mimi ndo kumchukua Lydia. Sasa nilipomchukua sasa tunarudi kumpeleka nyumbani kwake. Dada na laana yule baba. Dada ni afai yule dada. Hey! Bwana tupo kwenye pikipiki, mimi nikaona hapa stori zimekuwa tamu. Nipo kwenye namba 3, nikatoa nikarudisha 2.
Ukarudia namba 2.
Ili niwe slow slow. Maana nikipeleka mbele sina kwa sikii, nikatuliza gia, mwendo, tukawa natembea.
Ndio.
Wewe. Sasa kumbe baada wewe mdogo kwenda kumchukua ile mali kuipeka kwake sasa. Ndo akaenda pale Lydia, akapewa kazi nyingine, akapewa na posho yake. Kazi aliyopewa kama ile juzi nimekuambia kwamba ni yule biji alileta mabinti hawa, ila alikuwa amelewa, kwa akaambia nisaidie kuwavua nguo.
Wawili.
Baba, hebu niangalie, namvua binti wa kwanza nguo, binti wa pili nguo, ili mwenzangu aje akwapwize. Wewe. Nikasema kwa hiyo wewe ndo kuwachukua mabinti wawili kupeleka pale. Kwa hiyo anapiga mande, yani kama sasa na pikipiki mpakia watu wawili mshikaki.
Kuhusu mishikaki uwe usijali.
Baba, si hela hiyo. Kaka anatumia hela yule. Alafu hela yenyewe ni simple, unakuta yani nje ndani, nje ndani, nje laki.
Boda boda.
Njoo kwenye boda boda paka ije kupiga laki. Hiyo 10,000 yenyewe, abiria wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 10 ndio 10,000 yenyewe. Sisi tunaweza hiyo habari kaka?
Oya. Oya vipi hapa? Vipi hapa? Shemeji yako yuko wapi?
Oh, kwanza salamu bwana.
Salamu vipi? Nimemwacha shemeji yako hapa nakukuta wewe vipi? Yuko wapi?
Yaani shemeji yangu yani humu ndani alikuwa shemeji yangu.
Nilimwacha hapa. Sasa si mimi nimetoka kidogo hapo kwenda kuchukua harakati, si unaelewa, nimeenda kuchukua zana hapa, nimemwacha shemeji yako hapa.
Mbona anitukana sana ananichukulia. Mimi shemeji yako yani unaona ananipomea.
Oya. Hizi pigo wasimaindi sawa? Oya nitakuzingua sasa hivi mwanangu, sawa? Hebu niambie shemeji yako yuko wapi hapa?
Tulia basi.
Oya.
Sham! Sham!
Hapo acha masiala. Kwa hiyo shemeji yako anaweza kukaa chini ya kitanda mwanangu. Mbona oya, afu mbona kama mtu tunaanza kuzinguana mwanangu, mimi nitakuzingua afu mwanangu kichizi mwanangu, unasikia? Kwamba yeye ana akili mpaka akae huku chini.
Sema ndugu yangu unanionea.
Naona
Wewe mimi Ona na mimi nimekuja sijamwona mtu wote na kutaka kutafuta.
Oya. Oya. Oya.
Ah.
Heshimu heshima. Heshimu heshima. Narudia tena heshimu heshima afu nitakuzingua, sawa?
Sikiliza bwana, mimi sijamuona mtu yoyote. Mimi nimekuja humu nimeona mlango wapo hujafunga, sijui umeenda wapi. Nichokifanya mimi nakusikiliza tuje kupiga story.
Kwa mimi chizi ninavyoongea hivi ongo. Mimi nimemwacha shemeji yako hapa, nimetoka mara moja, nije nimchukulie na mazingira akinde nini, afu dakika ya mwisho unakuja uniambie eti unakuja kumchungulia huku mwanangu. Kwa hiyo anaweza akajificha huku. Eh? Wewe ndo akuniambia kama ametoka au bado yupo afu oya. Shemeji yako yuko wapi?
Sasa tuongee kistaarabu. Kwa hiyo yupoje na maziwa?
Ehe.
Mimi sijui.
Ongo, mbona kama unanichukuliaje wewe? Shemeji yako yuko wapi?
Sawa, nasikia bwana, nasikia, nasikiliza mimi. Nasikia.
Alafu niko serious sawa?
Ndio mimi nipo serious.
Eh, niko serious mwanangu.
Ndio usinipige sasa. Mimi nimekuja msijamuona mtu. Nimeona kitanda tu na ndio maana nikalala.
Ah, kwa hiyo mwenyewe hujamkuta. Sasa hayo ndio itakiwa uongee hivyo sasa unaona mpaka tunaanza kuzinguana mwanangu. Itakiwa uongee hivyo kwamba doe mimi nimefika hapa mimi mwenyewe sijamkuta au vipi?
Ndio,
Sasa mambo mengine si unanyoka tu.
Ah, wewe noma.
Alafu wewe unashindwa kuishi kwenye kodi wewe.
Au sio?
Eh, ishi kwenye kodi.
Twende.
Eh, sema nini? Sema hizi fezea hizi. Mtu unamwacha ndani afu nakuta yupo.
Kwani alikuwa humu kweli?
Nimemleta ndani humu, nimemwacha hapa mimi nimeenda kufuata mazingira zana, si unaelewa nini?
Ah.
Si unaelewa? Nimeenda kufuata mazingira nikasema vipi?
Sema sio kesi, tunapiga story tu. Mimi sipo, tunapiga story fresh.
Ah, hizi fezea ngoja nimwibukie mtaani kwao.
Hapo.
Mpaka tunaanza kuzinguana hapa familia.
Mimi nalala mwanetu.
Haina noma basi wewe lala.
Baridi pamoja.
Tutajua. Ngoja nimwibukie.
Haina noma jeshi.
Haina noma.
Wewe leo kutumia sabuni kama mimi tu.
Demu gani anakimbia laki kaka? Eti laki hapo mama twende ndani. Demu gani anakataa hiyo?
Hapo mwanangu kweli. Ah, hiyo ngumu mwanangu, hawezi kushindwa kuchomoka. Yaani hapa achomoki mtu.
Bado umeniuma. Sasa tisa, ndugu yangu chonde chonde. Mateo uminyoka mstari wa 10 na nyingi baba shemeji. Mimi bwana shemeji namuelewa. Kwanza ni mtu ambaye anajielewa. Sasa leo ndugu yangu anachokuja kukishangaa, kwa nini unaruhusu nani huyu nani huyu nani huyu Lydia amkaribie shemeji? Ile sumu. Afu amenihakikishia Lydia kwamba hivi hakuna TZE demu atakayemshindwa akipewa na mtu kazi kwamba ampeleke, hakuna. Afu hii sasa sio mara kwanza. Yaani kwamba uwezo wewe kumapproach mwanamke hata kama yupo kwenye ndoa, kumpeleka yule mshikaji kwa ajili ya hela, hakuna demu kwake anachomoa Lydia, na ndo kazi yake. Kama anaweza kuchukua watu wawili na kuwapeleka sehemu akapigwe mande, huyo mtu wa aina gani labda? Sasa mimi huwa nakaa nafikiria na blog katika, nikwambie tu ukweli leo. Mimi ilikuwa nioe kabla ya kuoa, nakumbuka hicho kitu. Ila nilicancel ndoa kwa sababu gani?
Kumbuka sana.
Baada ya kuanza kumpakia Lydia. Kila anapenda kumchukua sehemu, anaanza kuongea. Oh, si yani hivyo. Stori zake mimi zinani inspire kuto kuoa kwa sababu nitaua mtu baba. Mwepuke ndugu yangu please. Na kwa ndugu yangu wewe una mwili lakini akiingia in deep ile akiingia tapo kwa mtu pale. Baba unakonda.
Ah, mwanangu unazungumza kitu kikubwa, unajua unazungumza kitu kikubwa kweli yani.
Hai. Mtoto mchafu. Lydia ni mchafu baba.
Da. Halo? Eh, inakuaje kaka? Ah, nipo kijiweni tu nimepoa tu hapa. Ah, town.
Hiyo iende tu fresh.
Ah, fresh haina noma, mi chapu tu hapo nachomoka. Ah, chapu naibuka, chapu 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 naibuka hapo kaka. Ah. Ah, fresh haina noma. Haina noma nitampelekea. Kwa hiyo ni ufuate pale pale ofisini kwako au? Ah, fresh, haina noma. Poa. Poa poa nimekupata bro. Da, bana. Maneno haya tuweke kiporo. Design kama nakuelewa hivi.
Alafu sasa samani, hiyo simu vipi? Mbona sielewa?
Hapa kuna mchongo hapa nataka niende zangu posta mara moja. Ila sana pia niende nyumbani nikachukue begi. Sina gari, nataka nikachukue begi Angalau kujigadigadi upepo, si unajua paka kule town na kwa kipengele.
Sasa msikia sauti ya mkubwa kama bigi vile.
Ah, mna sio bigi bwana.
Sio wewe ndio unaona nichekecha baba.
Sio bigi huyu akivule huko mwanangu, anachukaga mzigo fulani waga na upeleka posta.
Ah, huyo wa kwako.
Ah, huyo wangu mjomba.
Sio yule.
Alafu huyo hana hela kama huyu. Huyu miarusho tu.
Ah, wafikiri wanasemaga hao. Bigi si kwa sababu tunampeleka vimbomba. Ila watu wanasema.
Ah, si ndio?
Alafu umesikia ndugu yangu kwenye chest hapo, zingatia ndugu yangu, uona ndoa. Vifua hivi jau baba.
Wewe si wapi?
Mbona mimi yaani ndio hivyo mwili tu. Lakini mimi mwanangu mimi kuna muda mwingine nikuta kama juzi nimempa oda nani lete maziwa. Piga lakini wapi kifua kinakaza. Sisi kuna tuna tabu hii. Yaani kuna unapata 10,000 inaisha kwenye labda buti.
Ah, yaani ndio hicho majukumu sasa familia kwa mtoto mzuri anatakiwa kula ujue.
Baba yule hapa nipata wapi?
Ah, hebu niache kwanza.
Taka watao 10 na nyingi.
Niache kwanza.
Kama umerudi.
Eh.
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe mjanja uwe mshamba, weto wa kiasi, boda boda unapanda, ila kuwa makini, maana lichombo bodi ni mwili. Kuhusu mishikaki uwe usijali, naweza beba wawili. Boda boda bo, wanangu boda boda bo, boda boda